Yes, mpenzi mtazamaji wa MPTV, karibu sana kuweza kufollow MPTV katika YouTube, Facebook na akaunti zingine za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi naitwa Kaluta Zezeta, ningekuomba mpenzi mtazamaji upate kuifollow MPTV, upate habari moto moto kem kem, ili upate kufarijika na kuhamasika kulingana na MPTV. Asante na Mungu awabariki. Ciao.
Okay, habari za saizi mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Kumbuka kwamba uko nami Sister DG kama G Queen wa Mchongo ambaye inakuletea kipindi cha habari ya MOZ Public TV. Hii sio taarifa ya habari bali ni habari ya Moze. Ni kipindi ambacho kinakupa taarifa za watu mashuhuri duniani. Nafikiri siku ya leo nipo sehemu fulani amazing ambako nimekutana na Mr. Kaluta na makaka wengine fulani fulani ambao sitakuwa na budi ya kuwatambulisha ila watajitambulisha wenyewe. Ya kwa sasa hivi tutapiga story moja mbili tatu ambazo zinamhusu Kaluta mwenyewe. Kwa hiyo kaa kwa makini kumsikiliza ili uwe na taarifa kamili kutoka kwake. Mambo vipi bro?
Sawa tu.
Ya familia inasemaje?
Poa kabisa.
Ya mtazamaji wa MOZ Public TV angehitaji kufahamu.
Naitwa Biamsi, jina langu.
Biamsi. Ya, na wewe je?
Ya, asante. Mimi naitwa Kaluta Zezeta kwa jina maarufu, lakini jina langu kabisa naitwa Moize Sartiele Balibanga.
Okay, Kaluta Zezeta, na wewe?
Okay, naitwa kwa jina la Edgarson Drago Music.
Okay, bi mkubwa anasemaje huko?
Yupo fresh tu.
Ni vizuri, sio mbaya, ila Mr. Kaluta kwa sasa hivi tunaona upo kimya kabisa, ndio kwa maana tukawa na mengi ya kujiuliza. Je, kuna nini ambacho kinaendelea zaidi?
Siku zote nakwambia ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria. So ukimya wangu una jambo fulani. Sijui kuna kitu kingine tofauti na ukimya wangu. Kwa hiyo kuhusu ukimya ondoa shaka. Yeah.
Kwa hiyo tegemea mambo mazuri kutoka kwako.
Bila shaka, bila shaka kabisa.
Okay, ni vizuri, ila kwa sasa hivi tunasikia za chini chini kwamba kimeumana upande wa pili kwamba wewe na Jackson kuna bifu ambayo inaendelea kati yenu. Je, ni kweli?
Kila siku waga nikipata watangazaji kama nyinyi waga nakausha hizo kauli ya kusema kwamba mimi na Jackie hatupo vizuri. Kwa labda kuna wengine wanajua ukweli kama wewe mtangazaji, wewe unajua ukweli gani? Niulize hilo swali kwako.
Ah, mimi siwezi nikajua ukweli maana mimi nimesikia za chini chini na ndio kwa maana nikaja ili nihakikishe zaidi.
Aya, asante. Kama hujajua ukweli, yani hakuna lolote linaloendelea. Tupo peace sana. Peace kabisa. Na wewe siwezi kuitumia media kumchafua mtu kuongea kitu ambacho mimi sikijui na mimi. Yeah.
Ya, na tumesikia kwamba wewe ndio ambao ulimfunza Jackson kuwa kama Jackson. Ya.
Inawezekana kwa sababu hata kazi zenyewe zinasema, hata ukiangalia movie ambayo tunacheza na Jackson, utajua nani mkali mle, nani alianza kumfundisha mwenzake. Kwa hiyo kiupande wangu ni vigumu, na wakati mimi nimeshafanya kazi na Jack kafanya kazi, tumefanya kazi pamoja. Yaani kajifunze kupitia kazi utajua ukweli. Yeah.
Okay, sio mbaya, lakini kazi ambazo unazifanya hapa nyumbani kwetu TZ na ambazo ulikuwa ukizifanya nchini zipo tofauti. Kwa hiyo tukawa na mengi ya kujiuliza, je, kuna uchawi fulani ambao ulikuwa ukitumika au vipi?
Ukweli uchawi unaweza ukawepo, lakini kutaka kuhakikisha kutoka kwangu, inakuwa ni vigumu kwa sababu hata ule uchawi mimi siujui. Siujui, labda kuna watu wengine wanajua uchawi. Ila mimi najua kazi zangu zinafanya vizuri kwa sababu hata nikiposti unakuta kwenye akaunti zangu ama kwenye akaunti ambayo mimi naifanyia kazi, kazi inaenda vizuri. Inaenda inafikisha K, inafikisha K ngapi huko fresh, mambo yanaenda.
Okay, sio mbaya Mr. Kaluta Zezeta. Ila katika kazi zako mara nyingi huwaga tunaona unacheza cheza kama zezeta zezeta fulani fulani, yani chizi kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hilo nalo huwaga unalipendelea zaidi. Sasa tunakuwa na mengi ya kujiuliza, kwa nini hivyo?
Yeah, mimi ni mtu wa kuchange. Kama uliniona kwenye kazi zingine kule nacheza kama Zezeta, hiyo ndio ilikuwa natakiwa, hiyo ni casting. Nikipewa casting nicheze kama vile nacheza. Kwa hiyo mimi kiupande wangu sisemi kwamba ile ndio ilikuwa karata yangu ambayo mimi naweza nikajibezi sana kwenye hiyo karata. Hapana. Ila nimetumia staili hiyo kwa ajili ya kuweza kunitoa na kutambulisha jina langu. Na isitoshe hizo karata ambazo mimi huwaga nazicheza ni karata ngumu. Sio kila mtu anaweza akaja akaperform kama ninavyo perform mimi. So mimi naweza kusema hiyo karata ni karata ambayo mimi naipenda kwa sababu wengi hawana hiyo karata.
Na familia inasemaje kuhusiana na nani kama hiyo?
Kiukweli familia na yenyewe ilikuwa ina maswali mengi kama unavyoniuliza wewe, lakini baada ya siku walielewa. Walielewa kwamba hii ni kazi na hii ni fani ya mtoto wetu. Acha tuchukulie easy, yani tuchukulie kwamba ni kitu ambacho kinafanyika na kinaweza kufanyika kwa mtu yoyote, ila ni vigumu sana kukifanya. Yeah, ni kazi. Yeah.
Okay, ila upande wa pili tumesikia kwamba umejiunga na Wabondo Foundation kama Wabondo Foundation. Je, ni kweli?
Unajua katika kazi lazima uwe na msimamizi. Huwezi kufanya kazi bila msimamizi, na ukifanya kazi bila msimamizi lazima itakukosti baadaye. So nikaona siwezi kukaa binafsi afu nifanye mambo yangu binafsi, bora nitumie njia fulani ya kuweza kuwapata watu ambao watanipush niendelee. Kwa hiyo nikapata mtu mmoja anaitwa Jackson Dino. Wengi waga wanafanya Yaani wanalinganisha jina la Jackson na Jackson Dino. Kuna utofauti. Huyu anaitwa Jackson wa kizazi kipya, huyu anaitwa Jackson Dino. Kidogo ule utofauti ndo wao wanautumia zaidi. Kwa hiyo mtu akawa amenisaidia na mpaka sasa hivi tupo naye, anaitwa Jackson Dino na ndo tuko naye sasa hivi na ndo mtu ananipush. So mimi siwezi kukataa support kutoka kwa mtu.
Kwa hiyo sasa hivi ndio amekubrand kabisa.
Ya ameni brand, na sio kwamba kani brand kivile, lakini bado nazidi kupambana ili mradi niangalie jinsi gani atani brand zaidi.
Ila siku hizi ni sawa, mimi sijakataa, lakini yani mlikuwa mkifanya zaidi na Jackson. Lakini kwa sasa hivi uko kimya kabisa, ni kwa Jackson haupo, unakuwa uko peke yako zaidi. Sasa tunakuwa na mengi ya kujiuliza kabisa.
Kiukweli kila mtu ana supporter wake, kila mtu ana management yake. Huwaga naambia watu kila siku, kila mtu ana management yake. Jackson ana management kutoka Australia, ya Australia kama sikosei, kutoka kwa Panoramani. Mimi ninapata supporter kutoka Marekani kwa mtu mmoja anaitwa Jackson Dino. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi pamoja wakati kila mtu ana supporter wake au management yake. So ikitokea kazi ya pamoja mimi niko tayari kufanya. Kwa hiyo na watu wategemee kwamba one day kutatokea kazi ya pamoja mimi na Jackson.
Okay, sio mbaya, ila kaka na wewe nimekuta na Kaluta sehemu fulani ya meza, tungehitaji utuambie ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe mahali hapa siku ya leo.
Hatuko naye hapa, nimemkuta nyumbani, tuko naye, ni rafiki yangu sana tu. Nimefurahi kuwa naye, nimefurahi kuwaona, ndio hivyo.
Yeah, inawezekana mnasaidizana kwa mambo fulani au nini, mtazamaji wa MOZ Public TV angehitaji kufahamu.
Ah, mimi ni mshabiki tu, tusaidiane chochote.
Na wewe je?
Yeah, huyu ni brother tu. Namchukulia ni brother. Nataka tufanye naye kazi mziki.
Kazi ipi?
Kiwezekana basi. Yeah.
Kwa hiyo yeye ndo anakumanage.
Inawezekana akawa meneja au inawezekana.
Kwa hiyo na hilo Kaluta unatuambiaje siku ya leo?
Kiukweli nilikuwa nataka nifanye siri, lakini kwa kuwa kijana katoboa, acha niseme ukweli.
Okay.
Kiukweli mimi ninataka nifungue lebo ya muziki itaitwa Fizzy Boys. Fizzy Boys itakuwa ni lebo ya muziki na msanii wa kwanza sitamtaja leo.
Okay.
Lakini kwa kuwa amejisema mwenyewe acha iwe hivyo.
Amna, ungemtaja ndo vizuri ili tu
Mimi nataka nifungue ili kwa sababu sisi tuna vipaji.
Okay.
Sawa, kwa hiyo kipaji changu ni cha kuact comedy. Sawa? Afu kuna watu wanataka wafanye muziki lakini wanakosa masapota. Nikaona kwa uwezo wangu nilionao mimi nitamsaidia.
Of course kabisa.
Nitamsaidia, acha nimsaidie, nimpush kidogo. Tuone kama God atabless naye atakuwa vizuri, hata kama utakuja kututukana huko mbele, lakini alhamdulillah nishamsaidia.
Yeah.
Yeah.
Okay, ila katika kazi zako waga tunaona kazi zako zipo tofauti kabisa na watu wengine, maana kazi zako waga ni ndogo ndogo, unafanya sini za dakika ndogo sana. Tunakuwa na maswali mengi ya kujiuliza.
Yeah, ni ukweli. Unajua mimi kufikia kufanya hivyo hapa nilipo sio nyumbani. Nyumbani nilikuwa nafanya kazi ndefu, natunga kazi ndefu, lakini visuni nataka nibadilishe muondoko. Platform zinaenda zinabadilika. Lakini kwanza nataka niteke mashabiki wananipokeaje? Acha niteke hisia zao kwa kazi ndogo ndogo kwanza. Alafu baadaye nikiingia kwenye kazi rasmi niwafanyie kazi ndefu na wenyewe wa surprise. Yep.
Okay, sio mbaya, ila matarajio ni yapi ya wewe kurudi nyumbani kabisa?
Kurudi wapi?
Yeah, nyumbani.
Nyumbani wapi?
Si nyumbani Kongo.
Nyumbani wapi? Sasa kama mimi nimetoka Kongo nimekuja huku, kuna mtu ananipangia kurudi nyumbani?
Amna, ni wewe tu.
Basi nitarudi. Nitarudi nikitaka.
Okay, ile mashabiki unajua nini, mambo mengi wanakuwa kwa Kaluta, no njoo sasa au vipi?
Yaani kweli napata changamoto nyingi. Hizo ni changamoto. Kwa hiyo mimi siwezi kukataa changamoto kwa sababu mimi kazi yangu ninayoifanya ni kazi ya watu. Inaomba niwe na watu na of course mimi naweza nikachukulia kwamba ni changamoto, kumbe ndo kunipush zaidi. Mtu asiyenijua akilalamika hivyo ananijua. Ah, ndo Kaluta yule fresh. Kwa hiyo mimi huwaga siogopi hilo swala. Siliogopi kabisa.
Okay, na ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kazi yako?
Changamoto ni nyingi dadangu, changamoto ni nyingi.
Kama nini?
Ya mimi sitakuwa muongo sana, siwezi kuficha watu wa TV ya MPTV. MPTV ni kitu ambacho mimi nakipenda. So changamoto nakutana nazo ni nyingi. Kwa sababu katika masapota na wenyewe kuna watu wanajisahau. Ya, kuna watu wanajisahau, hawajui huyu msanii natakiwa nimlee hivi ili afanye kitu kikubwa. Yaani anataka yeye anapotaka yeye ndio msanii utembelee hivyo hivyo. So hiyo ni changamoto kubwa. Yaani management kwamba unakuta mtu anakumanage lakini hajaelewa. Sio kwamba namzungumzia meneja wangu, lakini kuna wengine wanaweza wakameneji watu na wakashindwa kujielewa. Kwa hiyo kila siku unatakiwa kumuuliza msanii una project ngapi? Unataka ufanye nini leo? Alafu unachukua zile project Unakaa nazo kichwani, unampangia zile bajeti zake, anafanya kitu anachokitaka. So hicho kitu ambacho mimi nimekutana nacho ni kama changamoto kwangu. Na isitoshe ile kuitwa kama tulivyozungumzia mwanzo. Nimeitwa na watu sana, watu yani huyu anakuja Zezeta nini? Hata nikiwa na wewe hapo usishangae watu wakaja kule Zezeta. Sasa unaona hicho kitu ni changamoto kwangu. Lakini changamoto sichukuliagi kwamba ni ina pointi kubwa sana kwangu, hapana. Ila nachukulia pointi kubwa ni kazi. Ni kazi. So changamoto siwezi kuzungumzia sana.
Ya, na ni project ipi ambayo unatuandalia kwa sasa hivi?
So niliwahi kuwaahidi watu kipindi fulani nilikuwa nahojiana na King Villa TV. Niliwaambia kwamba nina project ambayo mimi naiandaa nitafanya na Tin White, lakini mpaka sasa hivi management bado haijaniambia chochote. Kwa sababu walisema kwamba watafanya mahojiano naye, watawasiliana naye na kila kitu watakachokipanga wataniambia, lakini mpaka sasa hivi sijapata contact yoyote wala majibu yoyote kutoka kwa management. So mimi natarajia kwamba hicho kitu kitakuwepo.
Kwa hiyo ndio tusubiri kabisa.
Yeah, very soon kitakuwepo.
Ila tungehitaji neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki wakae chonjo na wasimchoke Kaluta. Ninaweza nikawa Kaluta kwenye media na nikabadilika nikawa mfanyakazi kwenye action zangu. Kwa hiyo mimi nawaga nipo hivyo. Kwa hiyo hata ukiniona nimechill, wewe useme kwamba Kaluta kapanga jambo. Akija kulipua hapa kimenuka.
Kimenuka kabisa.
Kimenuka kabisa.
Okay, ni vizuri, sio mbaya. Ya, asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Kumbuka kwamba walikuwa nami Sister G Queen wa Mchongo. Nyuma ya kamera yupo Elmika. Nafikiri siku ya leo tumepiga story na Mr. Kaluta, ameenda kutueleza mengi ambayo tulikuwa hatujasanukia, ila siku ya leo tumeenda kuyasanukia. Kwa hiyo kaa kwa makini zaidi. Imeisha hiyo, ikirudi pancha. Asante.